Na msikilizaji, katika kitengo hiki cha gwiji tumejaliwa kuzungumza na gwiji kweli. Huyu ni AMPHA APIDI, ni mwanamichezo, ni mkufunzi, ni meneja, ni anakuza talanta, ni mtangazaji, ni mwanamuziki. Huyu bwana kila mahali, kila sekta amegusa. Angalau mawili matatu, manake ameweza kututembelea hapa Standard Group na nikaona nafasi nzuri sana ya kuiwai sauti yake, na ni shabiki mkubwa sana wa Nuru ya Lugha. AMPHA APIDI, karibu Standard Group.
Nashukuru Hasani, nashukuru sana, na pengine niseme ya kwamba mimi mwenyewe najihisi ni kama ambaye niko nyumbani. Naam, si mgeni, si mgeni kabisa.
Maana hapa wewe si mgeni. Kwa msikilizaji ambaye hamjui AMPHA APIDI ni nani, labda hajakutizama, hajakusikiliza ukichangia mambo mbalimbali, AMPHA APIDI sasa hivi yeye ni nani? Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa najishughulisha na maneno mengi sana. Mengi kusema kwamba ndio nimeajiriwa kazi katika kampuni moja hapa Nairobi, na pia nafanya mambo ya michezo, utangazaji, najishughulisha na mambo ya kufuatilia vipaji vya vijana, mambo mengi sana Hasani.
Wajua, unaposema, na hata wasikilizaji hawatakawia kunitumia rafa, unaposema unafanya kazi na kampuni moja hapa Nairobi na hutaki kuitaja, jamaa ataanza kusema Hassan huyu ndiye mkurugenzi wa Wash Wash. Ama umeamua kubana.
Hasani, Wash wash hapana. Wash wash hapana. Kampuni ni kampuni moja ya kimataifa hapa Nairobi. Najivunia sana sababu ni kampuni ambayo imenikuza mimi mwenyewe na imenisaidia sana. Kwa hivyo nashukuru, nashukuru.
Tubane jina.
Tubane tu kwa sasa.
AMPHA APIDI, mimi tangu nafikiri shule ya upili nikikutizama vipindi mbalimbali vya michezo, wakati huo ulikuwa unaletwa kama mchanganuzi, sasa hivi umeshia kuwa mwenyeji, hivyo vipindi unaviongoza wewe, na mpaka leo KBC una kipindi cha michezo na ni Jumamosi, huwa ni saa ngapi?
Naam, Hasani. Naam.
Naanza saa 9?
Saa 8 hadi saa 10 jioni. Naam.
Game on.
Game on. Naona wajua.
Bwana. Nafuatilia, kuna wakati hata nilikuomba picha ya mwanadada mmoja alikuwa anachanganua vizuri sana.
Nakumbuka sana Hasani, na pia nashukuru sababu magwiji kama ninyi pia mkitizama pia mnakosoa, mnatuambia fanya hivi, fanya vile. Kwa hivyo tunashukuru sana. Naam.
AMPHA APIDI, wakati wewe unaanza sasa ubwabwa unakutoka shingoni, unaanza kubalehe. Wajua vijana wakiwa kama shule ya upili ndo anaanza kusema maishani natamani niwe mtangazaji, mwanamichezo, mwanamuziki. Wewe tangu hapo ukitamani kazi gani?
Unajua wengi sana huwa hawajui nimefanya kazi mingi sana. Kwanza nilianza kama electrician, ufundi, mambo na stima.
Mambo ya stima haya.
Nikafanya mambo na stima. Ikafika wakati ambapo nikaenda sasa logistics, warehouse and logistics na procurement. Nikamaliza hayo, nikaanza mambo ya marketing ambayo ni kuangalia mambo na masoko, na hadi sasa pia ukiangalia wanahabari pia hapo pia nilipata nafasi ya kufanya mawili matatu. Kwa hivyo usije ukajibana ukaamua kwamba kama wewe ni mkimbiaji ni mkimbiaji tu. Lazima ukajaribu, pengine una kipaji ya kusoma habari kama Hasani hapa, pengine una kipaji cha uandishi. Kwa hivyo lazima ukahakikisha kwamba fanya ile ambayo unaweza. Mwenyezi Mungu alikupa talanta, jaribu kadri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba umezitumia vilivyo.
Rafiki yako ule mwanamuziki nafikiri ni Shimita.
Naam.
Alikuwa akiimba anasema usipendelee kufanya kazi moja.
Lazima ukajua sababu una mikono, una ujuzi, una maarifa aliyokupa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima ukajaribu kadri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba unafanya yoyote ambayo Mungu amekupa uwezo na kipaji ya kufanya.
Lakini afangalia kazi kama utangazaji, kipaji, mwanamuziki yule kipaji anaweza kaimba, hata wanariadha, lakini kuna baadhi ya kazi ni taaluma ambazo lazima uende chuoni kusomea.
Naam.
Unapozungumzia uhandisi, fundi wa mitambo, nguvu za umeme, masuala haya masoko, ni mambo tuseme, ni mambo gani umeyasomea chuoni?
Chuoni nimesomea procurement, warehouse and logistics, nimesomea fundi electrical engineering, nimesomea mpaka degree marketing, business administration. Kwa hivyo nimesomea taaluma mbalimbali.
Aha.
Naam.
Ikawaje unasoma taaluma hii, unasoma taaluma hii, unasoma taaluma hii?
Unavyoanza unasoma taaluma alafu unaona ni kwamba hainitoshi.
Naona pengine they say a change is as good as a rest. Nijaribu tena kwingine, sababu naona hapa nishatosha mboga, naona nimekuwa ile kizungu anasema SME, subject matter expert. Sasa naona nivuke niende nikajaribu tena kwingine.
Okay.
Ndiposa nilianza na electrical engineering, kutoka hapo nikaingia warehouse and logistics, kutoka hapo nikaingia procurement, mwishowe nikasema tosha gari, hebu ingia sasa upande wa marketing, sababu naona ni kama kuna nafasi pande hiyo, naona bado kuna nafasi nyingi sana upande wa marketing, na kwa sasa hujui Mwenyezi Mungu pengine atanifungulia mlango nyingine na nitoke marketing nipotelee mahali pengine.
Aha. Sasa hapo unasoma ni vyuo mbalimbali ama ni chuo kimoja hiki?
Mbali mbali, mbali mbali.
Kwa hiyo umepita pita vyuo vingi.
Vyuo vingi hapa Nairobi.
Chuo kikuu cha
Ni nyingi. Pengine itakuwa ni kama nawapigia debe, lakini kwa sasa nitazibana. Lakini nilipitia huko. Naam.
Na shule ya upili ulikuwa shule gani ya upili?
Shule ya upili.
Ama huku pia umetembea kwingi shule nyingi? Kidato cha kwanza shule tofauti, cha pili?
Hapana. Shule ya upili nimesomea kule upande wa Nyanza, Ngere High School, ambao huko ndio pengine naweza sema nilianza mambo ya spoti.
Ngere.
Pengine primary nilikuwa kama mshambuliaji namba 9. Alafu kuingia shule ya upili Ngere huko upande wa Nyanza, kidato cha kwanza nikawa mshambuliaji. Siku moja tu ikawa ya kwamba goalkeeper kaumia na hatuna anayeweza. Wakaamua niingie na nikavaa jezi. Nilipoivaa sikuwahi toka, sababu talanta ilikuwepo. Nikawa goalkeeper bora mkoa wa Nyanza. Pengine mwaka ngapi? Mwaka 92 93 mkoa wa Nyanza nikawa goalkeeper bora. Na baada ya hapo sasa ikawa tu michezo ikaniingia kabisa. Naam.
Vijana sasa hivi wanajua tu kaunti. Hawajui kwamba wahenga kama Hasani na Amfa zama zetu ilikuwa ni mikoa.
Ilikuwa ni mikoa.
Ngere inapatikana sehemu gani Nyanza?
Upande wa Seme, Kombewa.
Seme ni kule game.
Hapa Kisumu tulikuwa tunabishana na Maseno.
Kisu. Mnapambana nao kweli kweli.
Maseno, Kisumu Boys ndio tulikuwa tunabishana na wao, lakini pia walitambua.
Maki kama Nyanza natembea sana kule Sawagongo, kule Ria Girls, kule Bondo, kote kule.
Bondo, wapitia Ngere ukielekea Bondo.
Okay, elekea Bondo.
Naam.
Oh, hiyo barabara hiyo.
Barabara ni hiyo hiyo. Naam.
Na shule ya msingi
Shule ya msingi nilianzia Thika Road Primary School hapa Nairobi pale Survey of Kenya.
hapa Nairobi.
Alafu wazazi wakasema huyu mtoto sababu kila term nanunuliwa viatu vipya, sababu ukikutana na jiwe wagonga tu, sasa viatu vya raruka kila term, wakasema huyu apelekwe boarding school.
Una peke nyumbani, boarding school.
Sasa boarding school nikapelekwa kule
Nyabondo.
Nyabondo kule pande za Sondu.
Sondu.
Huko ndio nikamalizia darasa la 6 hadi nikamaliza. Naam.
We mzaliwa wa Nairobi?
Hapa hapa Nairobi.
Maanake umetaja Thika Primary nikajua.
Thika Road Primary.
Kwa hiyo tuseme wewe ni mzaliwa wapi? Eastlando?
Eastlando, Buruburu.
Hebu unajua sasa umekumbusha kitu. Hii Eastlando hii umetaja Buruburu. Ni nini haswa Eastlando ni kama makao makuu ya talanta? Unajua ni mahoji watu wengi sana, si Bernard Otieno, si Jacob Ghost Mulee, si kina Waselebwa, kina wakufunzi wote tangu hapo, hatuna masumbwi wote kina Okwiri, si Jericho, si Ofafa, si Maringo. Hii Eastlando ilikuwa ni nini?
Hasani, siri ya Eastlando ilikuwa ni moja. Hapo nyuma utakuta kwamba kulikuwa na mitaa na kila mtaa ilikuwa na ile inaitwa social hall. Ushaona? Kaloleni Social Hall, Pumwani Social Hall.
Pumwani.
Sasa katika ile social hall kuna michezo tofauti. Kuna wale ambao wanacheza darts, kuna wa masumbwi, kuna wale ambao wameamua ni kucheza mpira wa kandanda, na tulikuwa na zile inter-estates. Tulikuwa tunaweza toka nyumbani saa 2 asubuhi kurudi ni saa 10 jioni. Ukiangalia mtoto unajiuliza wewe untoka wapi? Na tulikuwa tunajua masaa wazazi kurudi nyumbani kutoka kazini. Kwa hivyo lazima ukawaiwai. Kwa hivyo tulizoea na tukawa sasa tunajua ya kwamba ukienda Pumwani kuna mchezaji fulani, ukienda Buruburu Amfa Pidi yuko, ukienda Outer Ring ni hivyo. Sasa ikawa zile social hall zikatusaidia sana, sababu lazima tukajua ukienda pale jioni mmepiga gumzo, wewe kipaji chako ni kipi? Sasa ikawa kila mtu anajua kipaji changu ni mpira, mwingine ni masumbwi, mwingine pengine ni kukimbia, sababu zamani nakumbuka tulifanya ile interstate, tulikuwa na mini Olympics sisi wenyewe. Sisi wenyewe tulitengeneza Olympic yetu, tukaamua tukasema ya kwamba Tumekusanya vijana wengi, mimi nakimbia, mimi ni Kenya, mwingine mimi ni Mwamerika, mimi ni hivi. Alafu wajua, enzi za kale kulikuwa na zile pekele za soda zile, tukachukua tukaweka na uzi, alafu kuna zile tazitaje, pakiti za sigara, kuna zile foil zile silver silver.
Aha.
Sasa tunachukua tunabana nayo ile nyota hiyo pekele, alafu tunasema sasa nakuvisha dhahabu.
Medali.
Ushaona bwana. Sasa kuna ule ubunifu ikafanya kwamba tukajua sana ya kwamba talanta ipo na sisi wenyewe tukawa tunajituma na tunaipenda kufanya. Sasa hapo ikawa Eastlands inatoa vijana wengi na talanta na michezo mbalimbali. Ndio ilikuwa siri. Pengine kwa sasa nikiangalia ujumbe pengine ni kwa magavana au ukiangalia county, siku hizi kila mahali ukiangalia ni mijengo mijengo, hamna.
Viwanja
Kwa hivyo pengine kama tunaweza weka sheria, kila mjengo unapojengwa ama mtaa lazima kuwe na kiwanja cha mpira, kiwanja ambacho vijana wanaweza fika jioni pengine wakacheza, wengine wakakimbia. Tusipofanya hivyo kidogo naona tutaumia.
tutaumia. Na hata kina William Inganga, kina Tom Juma, kina Musa Otieno, wote hao kina Ziko, watu wa mtaa Eastlando walivyosema. Lakini Amfa Apidi, mbali na hilo lilizungumzia, viwanja vilikuwepo, miundo misingi ilikuwepo, sasa hivi watu wamenyakua, ni majumba, biashara. Lakini pia na hilo unalionaje kwamba kile kitabu, kuna kitabu kinaitwa The Burdens, kaandika John Ruganda, anasema poverty is the best incentive to creativity. Wengi nimesema nao wanasema Eastlando wajua pia ule ugumu wa maisha na ule umaskini, na badala ya kujiingiza kwenye utumizi wa dawa za kulevya, uhuni, wengi wa vijana wakaamua njia ni michezo. Manake zamani uhuni ulikuwepo sana hiyo mitaa.
Ilikuwa uni ulikuwepo, sikatai, lakini unajua pia kuna ile ugumu. Sababu nakumbuka maisha hayakuwa yalivyo kwa sasa. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Nakumbuka tunaishi wapi hapa Buruburu, lakini lazima niende survey of Kenya pale utalii kila asubuhi, kwenda mguu, kurudi jioni pia mguu.
Shule.
Vivyo hivyo lazima ukaenda.
Na wewe ni mdogo, barabara unavuka hiza Nairobi.
Mdogo atoka wafuka tu. Magari hayakuwa mengi kama sasa. Wewe wangoja tu ukisikia uvivu ni adui mkubwa, unajua masaa zimfika. Da. Amka kumekucha.
Kucha.
Sasa ikawa ule ugumu. Sasa unakuta ya kwamba mko na michezo, hamna wakati wa kufikiria madawa za kulevya. Kila dakika mkipata, tuna ubunifu wa michezo. Utakuta mnacheza na kina dada, tunacheza kati, mnacheza shake, mnacheza blada, michezo kama hizo. Tulikuwa sote kama jamii, hamna wakati wa kufikiria madawa, hamna kabisa, hamna.
Ni Amfa Apidi huyu, anafanya mambo mengi sana. Amfa Apidi, ikitokea sasa hivi kwa bahati mbaya nimeokota kitambulisho chako ama na ukarimu wako, kwa bahati mbaya leo hii ukanitumia kama 1000, jina gani nitalipata?
Talipata hilo hilo Amfa Apidi. Naam.
Amfa Apidi, nimeuliza hilo makusudi kwa sababu umekuja ukatangaza na jina lako ni maarufu sana katika utangazaji. Sasa huu utangazaji umeingiaingiaje?
Itakuwa ni swala nzuri sababu wakati huo utaona ya kwamba shirika la KBC ndio michezo zilianza, mambo na Champions League.
Naam.
Sasa ikawa wanatafuta wachanganuzi. Wakaja wakanipata siku moja nikiwa na timu ya taifa ya vijana. Wakaniuliza kama meneja timu ya taifa ya vijana 17 nikiwa TM.
Ukiwa kama vijana wasiozidi miaka, ukiwa TM.
Sasa wakanihoji kuhusu mechi ilivyo. Mimi nilizungumza tu kama kawaida, nikawapa uhakika wa jinsi nilivyoona mechi. Sasa hapo baadaye wakasema, huyu bwana anaweza. Hapo ndipo nilialikwa kwenye station, na nakumbuka mwaka 2005 mechi finali Champions League, ligi ya mabingwa, Liverpool ikichuana na AC Milan.
Ile ya 3-3 ama?
Mapumziko 3-0, wakati wa half time.
Afu
Nakumbuka kaulizwa swali, Amfa, waonaje mechi si inkwisha? Nikamwambia hapana, mechi haijaisha.
Shida ya Liverpool ilikuwa kwenye shafu ya katikati, midfield. Na nikawaambia kwamba kuna mchezaji hajachezeshwa, Dietmar Hamann. Akichezeshwa hapo katikati ni mchezaji ana nguvu, ana urefu, atapigana na wao na Liverpool wapate goli la kwanza kipindi cha pili. Basi hii itakuwa ni mechi ambayo wengi watabaki wakisisimuka sana. Kipindi cha pili kilipoenda kuanza, hata kianza namuona Dietmar Hamann ashasimama hapo kando anaingia, akaingia. Baada ya dakika 10 Dietmar Hamann huyo huyo akawasaidia Liverpool ikafunga. Jinsi nilivyowaambia kwamba Liverpool hawajapotea kwenye hii mechi na wakimleta Dietmar Hamann watashinda hii game, Liverpool walishinda. Sasa kutoka hapo waliamini.
Walikuamini.
Nashukuru alhamdulillah mpaka leo.
Na mpaka leo Amfa, wewe Amfa Pidi unatangaza pale, unaongoza vipindi vyako na anakusikiliza huyu ni kijana.
No.
Na mwanzo inakuwaje una hizi lugha mbili unazidhibiti vizuri sana, Kiingereza na Kiswahili bwana?
Kiingereza, Kiswahili.
Manake hapa tunazungumza Kiswahili lakini nimeogopa Kiingereza bwana. Unamumunya kimombo bwana.
Sasa pengine sijui niseme tu moi je m'appelle Amfa Pidi, je travaille campagne du Sapele du Nairobi. Oui, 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 ça va bien.
Oui. Oui, ça va.
Et toi?
Kwa hiyo Kifaransa unapiga kweli kweli.
Kifaransa pia.
Lugha nyingi sana unazijua.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Itakuwa ni kipaji ya kwamba hata hapa Kenya tukienda kuleta ita pengine nitazungumza, nitasema idime nasi la putu nakunda kwenye nyumbene itana. Sasa unajua yategemea. Hapa Kenya nashukuru, nashukuru. Najua lugha nyingi sana hapa za wenzetu.
Okay, naona.
Naam, sawa sawa.
Na ukiwa mtangazaji na wanazimudu lugha kama hizi na mambo kama haya, mambo yanakuwa mazuri. Sasa Amfa, kuna kijana anakusikiliza.
Naam.
Analenga awe mtangazaji, mwanahabari, anakuona kutizama kwenye runinga na kusikiliza uchambuzi wa michezo ukiwahoji watu mbalimbali. Ni nini siri gani ya ufanisi muda mrefu huu wote ambao umekuwa katika tasnia hii ya wanahabari, achia mbali kazi nyinginezo unazozifanya kama ukufunzi na masuala yako haya ya masoko na mauzo?
Ya kwanza nitasema ya kwamba self discipline. Lazima ukawa na ile inaitwa nidhamu muhimu sana.
Nidhamu, nidhamu.
Nidhamu muhimu sana kwa chochote ambacho unafanya. Na lazima ukawa na ile passion ya mchezo. Kama ni wanahabari lazima uwe mwenyewe una msukumo wa kuwa mwanahabari. Na kuwa mwanahabari kuna vitengo tofauti. Utaamua ya kwamba wewe wataka kufuatilia siasa, anza na siasa. Ukiamua wewe ni kufuatilia michezo, anza kufuatilia michezo. Na usije ukafikiria kwamba pengine mchezo ukifuatilia kandanda umefika wanahabari wa michezo. Kuna michezo tofauti, lazima ujue kuna nini kwenye miereka, Formula 1, kuna nini kwenye hizi mbio za langalanga, kuna nini kwenye mpira wa miguu, mpira wa magongo. Lazima ukajituma kujua kwamba ni nini inafanyika. Kulifanyika nini jana, leo kuna nini, ni nini inakuja, imepangwa. Kwa hivyo lazima pia usome. Shida ambayo naona siku hizi ni ya kwamba wengi wanatizama English Premier League, wanafikiria wamefika. Bado kuna zaidi, kuna zaidi ya English Premier League. Usije ukaona ya kwamba umetaja wachezaji wawili watatu wa timu ya Liverpool, Manchester, Liverpool, pengine Manchester City, United, Arsenal, ukafikiri umfika. Kuna zaidi katika uchanganuzi wa mpira. Lazima ukajua team formation, timu hii wanachezaje. Tukiangalia Barcelona ya jana, kwa leo wanaumia. Barcelona ya jana unajua kwamba game yao lazima ikawa inatumika kwenye wingbacks kina Dani Alves. Dani Alves asipokuwepo shida iko wapi? Nikiangalia timu ya Taifa Harambee Stars game ya kwanza nilivyoiona tukicheza kule
Mali. Mali.
Mali, Morocco dhidi ya Mali.
Naam.
Naona David, sio David na nino, Joash Onyango amewekwa kucheza pembeni.
Onyango.
Tunajua kwamba mpira sasa wingbacks wanachangia sana.
Sana ushambulizi.
Sasa ukimweka Joash pale kwenye wingback unajiuliza maswali kidogo. Kwa hivyo kuna zaidi nidhamu, lazima uwe na passion na lazima bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Lazima, lazima, lazima sana.
Lazima.